Kama itatokea natija basi itokee. Kwa hiyo nafikiria nishirize hapa. Sheikh Waziri uliniomba kuzungumza, nimetekeleza. Manake wewe na Sheikh Hassan siku mna msemo wenu, mkitaka kumsimamisha kuna msemo mnasema. Basi tutaangalia jinsi ya hilo gogo kulisukuma. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mimi kila siku huwa ninasema anapoongea Sheikh Sungusungu tunakuwa tupo katika kulia dirasati, sio kulia darsi, bali ni adirasati, sababu faida zinazopatikana huwezi kuziona faida hizo katika ibtidai wala katika mutawasit wala katika thanawi, labda kulia tena uingie katika kufanya discussion katika maktaba, ndio unaweza ukabahatika kuona na vitu hivyo. Na mimi niseme tu, maulidi za zamani zilikuwa zina thamani sana, na wazee wanaenda sana maulidini kwa sababu ilikuwa kunatoka faida kama hizi. Kitu unapokijua ukilinda na kukipenda. Watu hawayapendi maulidi kwa sababu hawayajui maulidi. Sasa ikitokea kuna bahati kama hizi za kuambiwa yanayopatikana katika mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad, mtu ukayajua, utalazimika kwa kuyapenda maulidi. Na kila mtu leo kajua yeye yuko katika hawa sawa, au atablu au ni katika mutayyam au katika asharaf. Utaangalia mwenyewe leo uko wapi. Mimi naona ni katika mimi katika sharaf labda.